Wow. Yaani nakasikia kabisa katoto ketu ambavyo kana lukaluka yani.
Kwa hiyo amekwambia nini?
Anasema nawapendeni baba na mama. Unajua mke wangu, mimi kitu ambacho nafurahi ni kuitwa baba. Yaani nitaitwa baba muda sio mrefu. Kuitwa baba sio kitu kidogo najua.
Kweli. Hata mimi pia mume wangu namuomba Mungu sana, yani nijifungue hata kesho.
We. Yaani huyo mtoto akizaliwa tu, mimi nitakuwa natamba naye, nazunguka naye kila sehemu. Nitakuwa namweka mabegani, ofisini nitakuwa naenda naye, kila nitakapoenda mimi nitakuwa nipo na mwanangu. Na mimi nitakuwa natamba kuitwa baba.
Na ninavyohisi mimi mtoto atakuwa anafanana sana na wewe.
Mimi nimetabiriwa atakuwa ni wa kike. Kwa nataka afanye na wewe mama yake.
Sio na bibi yake. Nani?
Daniel Mdimu ananipigia.
Mume wangu. Huyu mtu sio kumpokelea simu kabisa, kwa sababu sio mtu mzuri kwetu na wala hakutakii mema mume wangu. Na ninavyoona simu yake hivi, mimi naingiwa na mashaka sana. Kwa hiyo kama inawezekana ungemblock kabisa, akapoteza mawasiliano na sisi. Atuache na amani.
Mke wangu, mimi nafahamu kabisa kwa jinsi Daniel Mdimu alivyokuwa anatuandama na yale maneno yake aliongea siku ile, kwa vyovyote vile lazima utakuwa na mashaka pamoja na wasiwasi wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi sitaweza kupokea simu yake kwa sababu najua hapo hakuna tena amani.
Yeah. Oh, Isbuguza, sijui nimepata au nimepatikana, maana kanifumba macho, wengine siwezi kuona. Na niwaambie tu, huyu ndo mpenzi wangu, hakuna mwingine, nitempa moyo wangu. Mwenzenu napendwa, mfano wake hakuna, nachotaka napewa, hata nisipopambana. Japo anapajua kwangu, ila kwake sipajui. Anawajua ndugu zangu, ndugu zake siwajui, ila mwenzenu mimi nimenogewa kwa huyu mpenzi, nimenogewa kumwacha siwezi, nimenogewa kwa huyu mpenzi, nimenogewa kumwacha siwezi.
Kwa ajili yako lakini.
Sawa mume wangu.
Chana nayo asikuumize kichwa. Sasa mke wangu, Mimi nilikuwa naelekea kazini, lakini ndugu yangu Kaya amenipigia simu na amesema kuwa mke wake anaenda kujifungua.
Jamani. Basi twende wote mume wangu.
Mke wangu wewe, mimi ningependa utulie nyumbani, mimi mumeo na kuwakilisha kule. Kabebi ketu akapaswi kuhangaika hangaika, katulie nyumbani. Pumzika mke wangu. Najua unaona donge kwa sababu mwezi anaenda kujifungua, muda wako bado.
Sawa, nitafanya nini sasa mimi?
Sawa, mimi ngoja nielekee huko hospitali. Itabidi hata ofisini nipige simu ya dharura, kwa maana ndugu yangu Kai ameniomba sana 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 nisikose, niwepo kwa ajili ya kumsupport. Kwa hiyo mimi nabidi nielekee huko mke wangu.
Haya sawa mume wangu, Mwenyezi Mungu akutangulie, uende salama, urudi salama.
Wow.
Ila tu usisahau kwamba kuna mke na mtoto wako wanakusubiri nyumbani.
Wow. Na mimi pia nikifanikiwa kumaliza tu hili swala, nitarejea nyumbani mapema mke wangu, ili nije nione mke pamoja na mwanangu.
Haya.
Wow.
Haya sawa.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Natamani kuone kila wakati. Okay, bye bye.
Haya poa.
Bye.
Kazi njema eh?
Naomba salama.
Isbuguza, sijui nimepata au nimepatikana, maana kanifumba macho, wengine siwezi kuona. Na niwaambie tu, huyu ndo mpenzi wangu, hakuna mwingine, nitempa moyo wangu. Mwenzenu napendwa, mfano wake hakuna, nachotaka napewa, hata nisipopambana. Japo anapajua kwangu, ila kwake sipajui. Anawajua ndugu zangu, ndugu zake siwajui, ila mwenzenu mimi nimenogewa kwa huyu mpenzi, nimenogewa kumwacha siwezi, nimenogewa kwa huyu mpenzi, nimenogewa kumwacha siwezi, siwezi kumuacha hata mkimchukia, siwezi. Kwa raha ninazopata lazima nitamuoa kihalali. Anayajua mengi yaliyo moyoni mwangu, minaogopa kuchiti hata mwaga siri zangu. Japo anapajua kwangu, ila kwake sipajui. Anawajua ndugu zangu, ndugu zake siwajui, ila mwenzenu mimi nimenogewa kwa huyu mpenzi. Oh, nimenogewa, nimenogewa kumwacha siwezi, kwake ndo nimesha. Nimenogewa kwa huyu mpenzi. Oh, nimenogewa kumwacha siwezi, kumwacha siwezi.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, dosili nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho.
Kuna shida gani? Mbona siku ya muhimu kama ya leo na nakuona una huzuni? Au haujaifurahia hii ndoa?
Hapana Sania, mimi nina furaha sana kwa sababu hii ndo mara yangu ya kwanza naenda kutimiza nusu ya dini. Lakini Sania, nimemkumbuka sana mama yangu. Mama ameondoka, ameniacha. Nilitamani mamangu siku ya leo angekuwepo, angeshuhudia tukio la kwenda kumchukua Keina kumleta hapa nyumbani. Ndo mara ya kwanza naenda kuitwa mume. Alafu Sania, mama ndo alochagiza yote mimi nimuoe Keina.
Na alikuwa anapenda hili swala litokee, lakini mama ameondoka, ameniacha. Nimemkumbuka sana mama. Kama angekuwepo leo hii mamangu, na imani angefurahi sana. Na kingine zaidi, na kingine kikubwa, nimemkumbuka na Kendi. Unajua ni miezi 5 sasa Kendi sijamtia machoni mwangu, sijamuona. Na nimemtafuta sana. Sijui huko alipo ipoje dadangu kwa hali yake.
Haya yamenizidia, aya yameninogea, aya yamenizidia, aya. Suni nitakuwa kwenye penzi la dada wa kazi,
Purchase your tracks today.
kwenye penzi la dada wa kazi. Mwenzenu nitakuwa kwenye penzi la dada wa kazi, kwenye penzi la dada wa kazi.
Purchase your tracks today.
Yaani kama ningekuwepo na familia yangu Sania, ningefurahi sana ili tukio leo ninaenda kulifanya. Ningekuwa na furaha kubwa, lakini familia yangu imeniacha. Wameondoka Sania.
Pole sana kaka Kibendo, najua hali unayopitia, lakini jua kuwa mama hayupo na sisi kimwili, lakini kiroho tupo naye, na anafurahia sana hili tukio ambalo linatokea leo. Ni tukio ambalo alikuwa anatamani sana litokee, na leo hii limetokea. Unavyokuwa na huzuni hivyo, hata mama huko alipo pia atakuwa na huzuni. Kwa nini mwanae unakasirika? Kwa nini mwanae unahuzunika kwa sababu yake? Lakini utakapokuwa na furaha, hata yeye huko alipo atakuwa na amani. Na baraka zote atazitoa. Na kuhusu Kendi, mi pia ni msichana. Basi unavyoniona mimi nione kama Kendi, nione kama dada yako. Mi sasa hivi nishakuwa familia yako. Hata mi leo inaniuma sana ninavyokuwa simuoni Kendi hapa kwenye siku muhimu kama ya leo. Ila nikutoe tu wasiwasi. Nitasherehekea hii sherehe kama ya kaka yangu. Na pia nitakupa ushirikiano kwa kila kitu. Kwa nakuomba kakaangu usiwe hivyo. Naomba uwe na furaha ili hata na mimi niwe na amani. Ninavyokuona uko hivyo, na mimi nakuwa sina amani. Naona kama haujafurahia hii ndoa. Pia hata Keina atakavyokuona hivyo, ataingiwa na wasiwasi, ataona kama hujafurahi ili tukio la leo kutokea. Kwa kakaangu nakuomba, kuwa na amani. Tuko pamoja, na kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu hii ndoa iishe kwa heri na ukaanze maisha yako mapya wewe na mkeo kwa amani kabisa. Mimi nakuombea sana kakaangu.
Sawa kakangu.
Sawa Sania, mimi nimekuelewa.
Pia kaka Kibendo, hongera sana kwa siku ya leo. Unaenda kuoa sasa.
Asante.
Unajua hili swala lazima tulivalie njuga wenyewe, na nahitaji tulifanye kwa haraka sana. Na Jordan yuko wapi?
Jordan ametoka bosi.
Sawa, hakuna kilichoharibika. Na Daniel Mdimu nampigia sana simu, lakini wala hashiki simu zangu. Sijui unanielewa. Lakini sio kesi na sio shida kutoshika simu zangu. Atajua mwenyewe na baba yake, mama yake na mizimu ya kwao huko. Puuzi yeye. Maana chochote ambacho tutakifanya sisi sasa hivi kibaya, hatutaweza kutambulika kama ni sisi. Atajulikana yeye. Kwa hiyo atajua mwenyewe shauri zake. Halo?
Bosi.
Jordan, vipi?
Salama bosi, kwema.
Habari choani?
Choane wewe.
Chowowo. Okay, sasa nahitaji uifanye hii kazi kwa ufasaha sana. Nataka ukamwagie tindikali Tasha. Na ikibidi ukamwagie sasa hivi. Na kama ukiifanya hii kazi kwa ufasaha zaidi, bonus yako ambayo nilikuahidi ipo pale pale, 3.5 milioni. Na utachagua wewe. Wewe ndio utaamua nikuwekee kwenye simu, kwenye benki au nikupe keshi.
Da. Safi sana bosi. Na umetisha sana. Na kuahidi tu nitamwagia Tasha tindikali na kazi yako itakuwa safi kama unavyohitaji.
Sawa, hakuna shida.
Sawa sawa bosi. Sitokuangusha.
Mimi nafikiri hii kazi tumwachie Jordan. Naamini ataifanya kwa ufasaha zaidi na hataweza kutuangusha.
Kweli bosi. Hata Jordan mimi namuamini sana. Iko vizuri.
Mpirikene mwamwanganyanji mwemwejo buli, lazima ataifanya kwa ufasaha zaidi.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, siri nzito nilonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, Nanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima.